Katika maeneo niliyoyataja kupitia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani Mkumbi. Lengo ni kupunguza gharama na kubadilisha fikra na mitazamo yetu kwa sekta binafsi. Sekta binafsi ndiyo itakayotutoa kiuchumi. Serikali hatufanyi biashara. Serikali hatufanyi biashara, lakini sekta binafsi inafanya biashara. Wajibu wetu kama serikali kutengeneza mazingira bora, mazingira ambayo yataleta chachu katika ufanyaji biashara na uwekezaji ili uchumi wetu ukue zaidi. Lakini tunapofanya hivyo tunatanua msingi wa kukusanya kodi kwa upande wa serikali. Kwa twendeni tukazifanyie kazi kero zote ili tuweze kusukuma utendaji mzuri wa biashara na uwekezaji nchini. Kwa upande mwingine, kazi kubwa inaendelea kufanyika ya kuboresha mifumo ya TEHAMA, na sisi pia ni concern yetu kwamba mifumo yetu haisomani, taarifa hazioani. Kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu kubwa sana sasa ni kufanya mifumo ndani ya sekta ya umma isomane, lakini pia iwe na vigezo vya kimataifa kama ulivyosema, tuweze kuchukua yale yote. Changamoto ulizozitaja hapa, baadhi zao hizo za Kariakoo na nini, ni kwamba mifumo yetu bado haijaweza kuchukua taarifa zote hizo. Kwa hiyo kazi kwetu sasa ni kuhakikisha mifumo yetu inabeba taarifa zote hizo ili tuweze kuwa na taarifa nyingi ambazo zitatupelekea kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni kazi mbele yetu kwa upande wa serikali, na ninawaahidi nadhani within si zaidi ya miezi 6 tutakuwa tunasoma kinachotokea bandarini na kisoma mimi Ikulu.